Wakenya wote kutokea kona zote za taifa la Kenya umeweza kuitikia wito wake kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kwamba waweze kuingia barabarani kwa mikutano ya mass protest. Tunavyozidi kuzungumza upande wa Narok kumeweza kunuka, kipindi ambapo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya unatazamiwa kuweza kufika eneo hilo kuendeleza mikutano yao ya People's Baraza mnamo siku ya Jumamosi. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya baada ya kuweza kushauriana naye seneta wa Narok ambaye ni Ledama Olekina, waliweza kuelewana kwamba mnamo siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2023 waweze kuchukua kampeni zao za People's Baraza upande huo kuweza kuendelea kushinikiza utawala wa Rais William Samoei Ruto kung'atuka mamlakani. Odinga aliweza kusema kwamba kutokana na kile ambacho William Samoei Ruto amekataa kushusha bei za bidhaa hapa nchini, ameweza kuomba wafuasi wake kuingia barabarani. Kutokana na kile Odinga aliweza kusema kwamba Rais William Samoei Ruto amekataa kushusha ushuru hapa nchini ama ukipenda taxes, Wakenya wanapaswa kuingia barabarani. Odinga aliweza kuongezea kwamba kutokana na kwamba Rais William Samoei Ruto alikataa kufungua servers za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini kuweza kuona ni nani ambaye aliweza kushinda, Wakenya wanafaa kuingia barabarani. Odinga aliweza kusema kwamba aliweza kushinda uchaguzi uliopita kwa kuweza kupata kura milioni 8.1 huku Rais William Samoei Ruto akiibuka wa pili kwa kuweza kupata kura milioni 5.9. Odinga aliweza kuwaambia Wakenya kuweza kuandamana kwa sababu Rais William Samoei Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua wanaegemea kabila mbili hapa nchini ambako wanatoka, kitu ambacho kiliweza kumfanya kuweza kuwaambia kuingia barabarani kuweza kuandamana kwa sababu wanapeana kazi kuelekea kwa kabila mbili peke yake hapa nchini. Odinga aliweza kusema kwamba mnamo tarehe 20 mwezi wa Machi, kipindi ambapo wataweza kukongamana upande wa Nairobi kwa maandamano makuu ambayo yatakuja kutesa hapa nchini, aliweza kuambia kwamba atakuja kuyatangaza yale makampuni ambayo Wakenya wanafaa kususia kutumia bidhaa zao kwa sababu wanazidi kushirikiana naye Rais William Samoei Ruto. Odinga kwa kiduchu aliweza kuambia wafuasi wake ifikapo tarehe 20 ataweza kuwaambia wasije wakatumia mayai pamoja na credit ya Safaricom hapa nchini.